Wa akina kuambia besti ako ka foundation kame blend na skin yako. Alafu uko na skin ingine smooth. Nikaa unakulanga sandpaper. Bas, I guess sasa nimemaliza, I'm done. Unaweza fungua macho uangalie. Unaionaje? Na kuambia utawatesa.
Ai, Vero. Mbona umenipaka makeup nusu?
Ai, si nimekupaka makeup nusu juu unajua umenilipa pesa nusu. Hii ni makeup ya deni.
Ai, kwani tuliongeaje Vero? Si nilikwambia nitakulipa jioni nikitoka nini job?
Okay, uliniambia hivyo lakini kusema ukweli Njeri, mimi si working hivyo imagine. Ukinilipa pesa nusu na kupaka makeup nusu. Kwa nataka nimalizie uongeze do.
Ai, mimi sina do.
Ati una?
Eh.
Kama una basi sitabidi umetembea tu hivi ama utafanya nini?
Ai, sasa nitembeaje surely Vero?
Imagine uko sawa besti, ukai vibaya, hauchomi. Actually, uta attract wale machali wanakunywanga tu nusu juu uko na makeup nusu.
Surely.
Imagine uko sawa, urembo ni gharama, lazima ugharamikie.
Mbona services zako ziko mbaya hivyo leo Vero surely?
Hapana, si ati services ni mbaya. Kama una pesa achana mambo ya makeup, urembo ni gharama.
Yaani nimekaa hivi tu ni waste time yangu hapa surely.
Mimi sitakuwestia time yako, siongeze do basi nimalizie pale pamebaki.
Niende, kuja kwa time yangu hapa ni.
Ana Njeri, siuende na huko basi kwenda muangalie pilau wewe.
Ah.
Urembo ni gharama, unakujaje kupaka makeup na una pesa? I wish ningempaka kwa forehead. Ah! Rashford. Rashford wale ukiuza ndakupiga nyahunyo. Ndakupiga nyahunyo nayo jina yako unaitwa Rush hapa. Wanagongaji hiyo ball ni kali gongewa bibi yake.
Yesu!
Upu plan kako na sisi. Wafanya hiyo ball ikapatia mwenye huko kando. Patia defender, winger. Ah. Garnacho unaniangusha Garnacho hata ufala.
Ah, wewe utulie.
Bas hivyo. Messi patia Messi. Messi patia Rooney.
Ah, wewe bro, dada yako.
Drogba. Patia kama pia kama patia ball, kama pia shike ball. Kama pia shike ball. Kama pia shike ball. Fanyaje? Nipatie nifunge, nipatie nifunge. Garnacho nipatie nifunge.
Hebu kaa chini wewe.
Tulia, sina bongana Garnacho nipatie hiyo ball nifunge ni nini?
Una watch ball na macho ama una watch na mdomo?
Tulia mzito, tulia.
Ah, wewe nyamaza. Ni wewe ndo tunasikiza kama ni ball.
Ah, hapana, si hivi la, si mlitrain, na sio ni train. Si mlitrain.
Bro, wewe tulia.
Hapa umsanii utapatia red card. Wale nakupatia red card utoke wewe. Hii ni ufalo uko nao.
Wewe ndio unatoka, toka.
Eh?
Toka.
Cheki.
Toka kwangu bro.
Ishia.
Joginda sutulie.
Toka kwangu, unatulia natulia vitu gani?
Awe ishia.
Toka kwangu.
Veronica, nakwambia nitakupiga wewe hadi hakuna mwanafunzi mwingine yeyote utawaiwekea mtego wa panya. Umesikia?
Jami, hakuna mwanafunzi nimewekea mtego ya panya teacher. Aki I swear. Kalamba shoes, I swear hakuna mwanafunzi nimewekea mtego ya panya.
Who are you trying to convince?
Hakuna mtu nimewekea mtego ya panya aki.
Nimekwambia ninajua na I will beat you. Nitakupiga hadi ushike adabu. Umesikia?
Aki cha adabu siwezi shika juu hata mimba ilinilemea.
Unaambia nani hivyo?
I'm sorry, pole mwalimu.
God have mercy.
Kugota ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matananoga nĩgũkena nĩgũkena na kũgota ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matananoga tiga ndiwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩ ũũ tũngĩgĩtana yũrũ ithe wa maro tiga ndiwe.
Kadusko. Oh, Kadusko unafanya nini hapo? Kadusko nakuuliza, unafanya nini hapo?
Wa Kevin.
Hey!
Ai, ni wako hapo nje.
Ni mimi.
Na nini inaendelea?
Nimepata Kadusko akichungulia kwa hii dirisha ya bafu.
Wai kani mimi nachungulia. Wai wa Kevin mimi anachungulia kwa dirisha.
Hapana, aki sijachungulia bibi yako aki.
Kadusko unachungulia bibi yangu.
Sijamchungulia, nilikuwa namuuzia tickets.
Tiketi gani sasa unauziwa kwa dirisha hivi ukichungulia?
Nilikuwa namuuzia tickets za kuja kuwatch your Crazy Blackmail season 2. Tutakuwa tuna premiere pale at Prayers Beyond Boundaries Ministries iko Ngara. Na tuna premiere 15th of December. Ni tickets nilikuwa namuuzia aki.
Kadusko, niambie tu haujaona.
Aki kuna site nimeona. I mean, aki, nimemwambia tickets ziko kwa site ya www.madfun.com. Anaweza chukua ticket hapo hivyo. Na saizi ziko na offer.
Ziko na ofa. Ambao ukitumia mpaka darubini, si ndio Kadusko?
Nilikuwa naangalia matunda na darubini.
Kadusko, unaona matunda ya bibi yangu Kadusko?
Uzuri sijachuna.
Kadusko.
Kumbe badala yake injili yaenda mbele. Ladies and gentlemen, aki imagine nimeokoka. I'm born again. And from today imagine nimechange. Tabia zote mbaya mbaya nimewacha, lakini kuna tabia moja sitawacha ya kukula fare. Fare nao nitakula. Na juu nimeingia the church territory, sasa nitakuwa nakula fare mapasta.
Bishops na elders wa kanisa. Kwanza nasikia elders wa kanisa ntamu juu akituma inafika ikiwa mzee. Anyway, ladies and gentlemen, I just want to remind you concerning 15th of December, we'll be premiering our movie by the name Crazy Blackmail Season 2. Na tutakuwa tuna premiere pale at Prayers Beyond Boundaries Ministries, Ngara. So haufai kuacha, I mean haufai kuhata. And for tickets, fika pale at www.madfun.com. Jichukulie ticket, na kuna tickets za adults, child, teenagers na a group of 5 family etc. So man,
Alright, mandugu, madada, tugukana tushosho tusikilizaji. Kwa mara ya kwanza katika nchi ya Kenya, jitu kwa jina la Kadusko. Jitu hili nakuambia limekuandalia sinema moja hatari. Yaani limekuandalia movie moja hatari, movie imepikwa ikapikika. Kipindi kwa jina la The Crazy Blackmail Season 2. Na mimi usiamini weka guka, wewe kashosho na we madhe na we dadi, amini usiamini, movie hii itakuwa inaoneshana live at nini? Movie hii itakuwa inaoneshana live pale Ngara at Prayers Beyond Boundaries Ministries hapo City Primary. Tarehe ni 15 mwezi huu wa Disemba. Masaa ni kuanzia saa 10 ya jioni. Kwa hivyo weka guka, wewe kashosho na wewe kadada, kimbia pale www.madfun.com, jichukulie ticket ya kukuja kuwatch movie hii ya Crazy Blackmail Season 2. Manake hii movie ni ya kukata na jembe. Ayayaya.
Eh.
Ayayayayaya. Anthony.
Eh.
Anthony.
Eh.
Kwani pia ulikuwa ndani ya nyumba?
Nilikuwa naoga, sasa Mary akasema, akaniambia uko hapa nje, so nikaharakisha ndio nikuje nikufungulie nikimaliza.
Eh. Eh. Oh, you are giving birth.
I was bath giving.
Oh, na nikuulize, ulikuwa unaoga mwili mzima?
Nilikuwa naoga mwili.
Ai, na sungejaribu pia uoge mdomo juu kuna kaharifu fulani ninasikia kakitu. Aya, Kamele na my granddaughter, wacha niwasalimie. Aya, yani uko na my granddaughter.
Yes, Dad.
Ho, ho, guka, jololo, guka, bu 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 bu.
Dad!
Guka, kalete, kalete.
Dad! Dad, umepanda kwa kitanda yetu na viatu.
Ah, pole venye I was overexcited.
Mzee.
Pole Anthony, pole. I'm really apologetic. Sorry. Sorry, please forgive me. Ni venye I was just excited. Juu nimeona my granddaughter. Pole aki Anthony.
Sawa, haina shida.
Poleni, poleni. Ebu kalete, kalete kwa guka. Guka, chololo. Mulete kwa guka. Wacha kuja kwa guka. Oh, guka. Bu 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 bu. Bu bu. Na ni kazito guka. Chololo. Kidiki kidiki kidure Cocomelon bu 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 bu. Gedure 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 gedure. Tulia tulia.
Dad, mwekelea hapa atatulia.
Oh, nimwekelea hapa. Acha na nakwambia ni kazito. Kwani kalikuwa kanaenda mchego kwa tumbo. Haka kamrembo kanitu nani?
Ebu guess.
Jinake ni gani?
Ebu guess.
Unataka ni guess? Aka kanaitwa Bajia.
Surely Dad, Bajia. Of all the names Bajia, mimi sizita mtoto wangu Bajia. Ebu guess tena.
Si bajia, unajua naona kanakaa brown brown.
Hapana Dad, ebu guess tena.
Hacho.
Ah, Dad. Ebu guess tena.
Ujipawa.
Surely Dad, mtu anahitaji mtoto ujipa.
Kadusko. Kadusko.
Joginda.
Mbona unachimba hapa chini saizi usiku?
Brother, usikii natafuta kazi, natafuta biashara.
Ai, kwani kuna biashara kwa hii mchanga?
Si ndio brother, kuna biashara hapa chini brother. Acha nikwambie, nataka kuchimba shimo ingine kubwa nizitoe. Juu brother, unajua nasikianga ukiuliza mtu mwenye anafanya kazi venye biashara inaendelea, anasemangaje biashara iko chini. Hiyo ni kumaanisha huku chini ndio zinafichangwa. Sasa nataka nichimbe nitoe hiyo biashara nikuwe naifanya. Juu kuna venye naweza kuwa jobless brother, na huku chini kuna mabiashara. Hata ndio maana nimesema nikuje usiku sako nitoke na biashara moja, mwenye akiamka kesho akose. Acha nikwambie, hata wajionanga wajanja sana. Mimi sitakuwa na sota.
Joginda.
Eh.
Sichukue jembe ukampia uchimbe hapa hivi, labda tunaweza pata biashara mbili ama tatu. Nikupatie biashara moja.
Ai, hapana, mimi siwezi fanya hiyo ujinga.
Hautaki ati ni ufala?
Eh.
Sasa watu wataonana.
Haina mambo.
Guy, supermarket. Joginda.
Eh.
Kama una supermarket walai. Si ndio hii? Ndio hii hapa Quickmart, ndio hii hapa.
Iko?
Cheki hata butchery.
Iko wapi?
Iko hapo unaziona.
Kadusko iko?
Ni ufala.
Kadusko unanifi.